Tazama, tuna muda mchache, tuna muda kidogo tu wa kuyamanena maneno haya. Tuna muda mdogo kijana, tuna muda mdogo baba, tuna muda mdogo mama, tuna muda kidogo mno wa kuzungumza habari za Yesu. Tunazungumza habari za Yesu ambaye alikuja akazaliwa na Bikira Mariamu. Alivyokuja hapa kwa ajili ya kukomboa mwanadamu, aliona mateso yako, na ndio maana ananena kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Yawezekana umeteseka, umelia kwa kitambo, umeumia kwa kitambo, moyoni kwako hakuna raha, moyoni mwako hakuna amani, kuna mizigo inakutesa, kuna mizigo inakuumiza, ulevi umekuwa ni shida, ndoa imekuwa ni shida, magonjwa yamekuwa ni shida.
Yes. Glory to God. Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Hallelujah. Yes. Yes. Glory to God. Hallelujah. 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 Yes.
Tazama, usisubiri wakati mwingine, huu ndio wakati wenyewe.
Yes.
Unaweza ukajiuliza ya kwamba nitafanya kesho, nitafanya maamuzi kesho, lakini sikia neno la Bwana inavyosema ya kwamba wakati uliokubalika ni sasa.
Hallelujah. Yes.
Oh Raba, wakati uliokubalika ni wakati huu, wakati uliokubalika ni wakati huu.
Glory to God. Hallelujah. Yes.
Unaweza ukajiuliza ya kwamba mbona hizi habari nimezisikia mara nyingi, lakini yawezekana huu ni wakati wako. Umesikia mara nyingi habari za Bwana Yesu, Yesu anayeokoa, Yesu anayeachilia amani, Yesu anayeachilia furaha, Yesu anayeachilia vitu vikubwa kwenye maisha ya kwako.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, inawezekana umetembea maeneo mengi, umeenda maeneo mengi na umepewa mafuta, umepewa vitambaa, lakini sikiliza, tunahubiri habari za Yesu ambaye huyu ukimpata unamweka moyoni, unatembea naye kwenye kila eneo.
Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Kitambaa unaweza ukasahau nyumbani, mafuta unaweza ukayasahau, lakini Yesu akikaa moyoni, oh, huyu huwezi kumsahau.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunahubiri habari za Yesu mahali hapa, tunahubiri habari za Yesu mahali hapa, tunatangaza uwezo wa Jehova mahali hapa.
Yes. Yeah. Yeah.
Tunatangaza habari za Yesu aliyekufa, lakini kifo kilishindwa kuendelea kumshikilia, kilishindwa kabisa, na siku ya tatu akafufuka. Ndiye tunayehubiri habari zake mahali hapa, ndiye ambaye tunatangaza habari zake mahali hapa, ya kwamba alikufa akafufuka, na kwa uwezo huo huo maneno ya Bwana yanasema atakapoingia ndani yako atafufua upya mwili wako.
Hallelujah.
Yawezekana ulikuwa ni mwili wa mateso, yawezekana ulikuwa ni mwili wa dhambi, lakini anapoingia ndani yako anafufua ile roho aliyemfufua Yesu, ndiye anayeingia ndani yako.
Hallelujah. Hallelujah. Maliza, maliza tuondoke.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nimezungumza maneno mengi mahali hapa, na shauku yetu ni kuona kwamba hatupotezi mtu. Shauku yetu, Yesu ametuagiza kuwahubiria watu Injili ili waokoke waende kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo tunachokifanya mahali hapa ni kuhakikisha kwamba haupotei, ni kuhakikisha kwamba unakwenda kwenye ule uzima wa milele, ule uzima ambao tumeandaliwa. Na ndiyo sababu ya Yesu kuja, kwa sababu alikuja ili tupate uzima ambao huo uzima tunaopata tukiwa duniani, lakini upo uzima ambao tutaishi milele utakapo.